Mwingine wanaposema kwamba unajua ukitenda dhambi Mungu atakupa adhabu, utachomwa milele, ni maneno ambayo yamekuwa yakitumika na ni maneno ambayo wengi wamekuwa wakiyashuhudia, lakini Mungu alishakamilisha kila jambo. Kila jambo lipo kwa kadiri lilivyo. Kuna watu wanaeleza wazi kwamba siku ya mwisho au siku za mwisho, wakati ambapo sasa hukumu ndipo inaenda kusomwa kwa kila mmoja, kwamba wewe hukumu yako ni 1 2 3 4 5, ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi, kwamba mtu atakuwa anaona injinarti kabisa pale jinsi alivyokosea, na baada ya hapo anaipokea adhabu. Na wengine pia hasa katika dini wakielezea wazi kwamba Mungu, hukumu zako ni za haki. Hiyo siku haipo. Hiyo siku.
Haipo kabisa.
Kwa nini nasema haipo? Taratibu za kimungu na mtu huwa ziko akilini. Yaani wakati unapotenda dhambi zako zinakuwa ziko kwenye akili, na ndiyo maana ulipewa uwezo wa akili, uweze kufahamu jema, uweze kufahamu baya. Sasa kama wewe hautakuwa una uwezo na ufanisi mzuri wa kufahamu mabaya yanayokuzunguka, hautahesabiwa dhambi, lakini ya Mungu hayatakuacha salama, kwa sababu unaishi uongo. Maana kuna wakati mwingine pia wanadini wanasema, sasa ikiwa wewe haujui hakuna shida, ila ungekuwa unajua ndo unahesabiwa dhambi. Ndugu yangu, niulize swali. Wewe uanze kula ndugu zako kwamba nyama inaliwa, mtoto akiumwa mnachukua kisu mnachinja mnakula, alafu mseme sio dhambi, Mungu hatawahesabia dhambi kwa sababu hamjui. Hiyo dhambi itawatafuna milele. Si kama nimeeleweka? Kwa hiyo masuala ya kimungu hayaendani na hizo hatua mnazosema kwamba kuna siku kitabu kitaletwa hapo, anaonyesha mzungu mzee na ndevu zake nzuri, alafu anasema kwamba sasa ni Mungu mwenyewe anatoa hukumu zake za haki. Ana peni kabisa hafi na unyoya kama wa kuku hivi. Anaandika hapo, anaambiwa sasa hapo ni Mungu mwenyewe, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu aishie milele. Sasa anatoa hukumu zake za haki. Ndugu zangu, hukumu ziko kwa kila mmoja kutokana na ya kwake. Na ndio maana unakuta kwamba yule aliyeanzisha hiyo propaganda ya kula watoto wanaoumwa, yaani mtoto akiugua kabisa anajua ehe, huyu anaondoka, wanamaliza kama tunavyofanya mbuzi na kondoo. Ya Mungu hata mwacha salama, kwa sababu dhambi za wale wote wanaobaki wanakula watoto zinakuwa upande wake. Ndio maana kuna watu wanapigwa adhabu mpaka mnashangaa. Mnaweza mkashangaa hata hatua za mahakama zilitokea vipi, hatua za magereza zilitokea vipi. Ni ukweli wa kuishi. Sasa okay, wewe umekosea nini? Mimi kosa langu nimehukumiwa miaka 2 gerezani. Kwa nini nimehukumiwa miaka 2? Kwa sababu mimi niliishi kwenye jamii ambayo nilikuta wanakula watoto na mimi nikawa nakula watoto. Aha, yule aliyetengeneza hiyo hatua yeye amepigwa kifungo cha maisha. Yeye amepigwa cha maisha. Ila wewe uliyekuja kushiriki umefanyaje? Umepewa miaka 2 kwa sababu ni kweli haukujua, ile na wewe adhabu haiwezi kukuacha. Kwa hiyo atakaye kudanganya yeye kwa kuwa mimi sijui bana, kwa mfano itokee tulishaelezea juu ya habari ya mahusiano kwa rika. Si kama naeleweka, mahusiano kwa rika, jinsia tofauti. Naeleweka? Au nifafanue? Mahusiano kwa rika, kwa jinsia tofauti. Sio dhambi. Sio dhambi. Sasa mwingine atasema, he, na wewe umesema. Sasa hapo tukienda baba wewe dhambi yako milele. Sio hivyo. Mimi ninasema kwa sababu nina uhakika na ninachokizungumza, na hata si pekee nina uhakika ninachokizungumza. Tumia akili yako timamu. Akili yako timamu. Mmekaa, mmekubaliana, mmeridhika pasipo na namna nyingine yoyote ya kurubuni mmoja wenu, mpaka nyewe wenyewe mnahisi Mungu wangu, lakini tumetenda dhambi, lakini hamna, Mungu atatusamehe. Yaani mmeridhia, lakini mnaanza kujihesabia dhambi wenyewe. Si kweli. Kwa sababu hilo jambo lipo, na ndiyo maana lipo kiasili. Ni jambo la asili na ni jambo la heri. Kibaya ni kwenda kushawishi mtu ambaye hayuko tayari, na si tu kwamba hayuko tayari, utumie nguvu aidha za kipesa au nguvu ulizonazo za kimwili kwa ajili ya kumrubuni mwingine. Lakini kama mtakuwa mmekubaliana na wote mmeridhia kwa amani na upendo wa dhati kabisa, hapana dhambi juu yenu. Karibu.
Asante sana. Kwa hapo nilitaka pia tu kuweza kuongezea, maanake ukiangalia historia ya vile walivyoweza kubuni wakatengeneza mtu wa kwanza, I mean hawakusema mtu wa kwanza, ila walisema binadamu wa kwanza kwamba ni Adam na Hawa. Automatically hawa watu hawakufunga ndoa. Hakuna sehemu kwenye Biblia ilipoonyesha kwamba walifunga ndoa, kwamba ili uweze kuidhinishwa kuhusika kwenye jambo hilo inabidi ufunge ndoa. Hawa watu hawakufunga ndoa, na hata katika vizazi vingine vilivyoweza kuendelea vya kwao, Hakuna sehemu iliyoonyesha kwamba hawa watu ili kuweza kuingia kwenye hatua hiyo inabidi wafunge ndoa. Sijawahi kupaona sehemu ambapo walimaanisha kwamba inabidi kwenye kizazi kile cha Adam na Hawa ili waweze kuhusika kwenye jambo hilo inabidi wafunge ndoa. Hakuna ilipoweza kuandikwa. Labda kama ilikuja kuandikwa ni baadaye sana kwa taratibu nyingine walizoweza kuziandika kwa maana ya kuweza kutukomoa sisi, lakini wale vizazi vile walikuwa wanachukuana huyu na huyu, inakuwa makubaliano kwamba dada na kaka wanaondoka kwa makubaliano, huyu na huyu ndio kizazi kilikuwa kinafanyaje, kinaweza kuendelea. Lakini hakuna pasta wala yeyote wala askofu wala nani yeyote aliyeweza kuhusika kuweza kuwafungamanisha ndoa kwamba natakiwa sasa katika patano hilo liwepo ndio waweze kuendelea na jambo hilo.
Kuwaunganisha ndoa, yeah.
Lakini kilichotokea ni makubaliano. Kwa hiyo kadri unavyozungumza hivi kwamba kinachotakiwa hapo ni nini? Makubaliano.
Makubaliano
Makubaliano hapo kwa yametimia, basi kila kitu ni sahihi. Maana hakuna unapoweza kusema kwamba waliweza kufungamanishwa ndoa ndio kizazi kiweza kuendelea,
Na hata
kuendelea, yeah.
kwamba watengeneze patano kwamba wamefungishwa ndoa, wamevishwa pete wengine na nini, hivyo vitu havikuwepo.
Karibu.
basi naona ameshamalizia, ila tu pia hata pia kadi hatukupata.
Ya, kwa hiyo kwa jinsi ya namna hivyo ndugu zangu, itoshe tu kueleza wazi kwamba katika kuishi ukitumia akili timamu, wazee wetu walikuwa na ngoma zamani, hasa ndugu zangu wa Makonde mpaka leo zipo, Wazalamo hata leo zipo, ikiwa ni pamoja na Wandengereko pamoja na hawa watu wanawaita Wakwere, walikuwa na ngoma za asili. Lakini si hao tu, hata makabila ya kanda ya ziwa kama Mwanza, Kigoma, Waha pamoja na Wasukuma, Wamasai pamoja na hawa wanini wanaita hawa Wamara, Wakuria, huwa wana ngoma. Lakini zile ngoma na wao wanajua kwamba kwa kadiri ya ulingano wa rika na jinsia tofauti, kuna jambo hakika lazima litatokea. Huwa walikuwa na utaratibu. Si kama naeleweka? Walikuwa na utaratibu. Utaratibu waliokuwa nao ni upi? Unapokuwa umeenda ukashiriki jambo la namna hiyo, akapatikana mtoto, yule ni mtoto wenu, na tayari hapo sasa mmeingia kwenye lile patano la ndoa. Ninaposema patano la ndoa, maana isifike hatua ukasema mfalme alishasema bana, bana hii haina shida kabisa, halafu anapata mimi nasema mimi hanihusu bana. Sivyo jadi ninavyofundisha. Endapo utakuwa umefikia hiyo hatua na ikatokea imetokea hatua ya namna hiyo, huyo ni wa kwako, na tena usimwache huko, nenda kabisa kule ukamuoe kabisa. Kwenye jadi tunaelekeza jinsi ya kufunga ndoa. Ndoa inatakiwa ifungiwe wapi?
Kwa mwanamke.
Ndoa inafungiwa kwao na mwanamke. Kwa nini? Mnaenda kumchukua. Huwezi kujileta. Kwa nini nimejileta? Inabidi tukufate sisi, tuje tukuchukue uwe wa kwetu. Mali zinajiletaga, si lazima ukatafute.
Hapo Waislamu wako sahihi.
Ya, kama wana hiyo tabia, ndio maana wanasema wakati mwingine Waislamu mimi nawaelewa kabisa.
Waislamu wako sahihi, si ndio?
Yaani unaenda kuchukua chombo chako hicho. Chombo kinajileta, mlishawahi kuona hiyo hatua. Kwa hiyo wengine wanaishi kwa shida, ndoa zao zimekuwa za changamoto kwa sababu hawajui hata taratibu za maisha. Mnakutana kimjini mjini, mnakubaliana tukakutane kwa mchungaji fulani, tena kwenye nyumba yake, japo tayari wamesema ni kanisani. Halafu mnakutana pale, baba hujui kwao mkeo, mkeo hajui kwenu. Halafu mnakutana, mnafanya patano, mnakaa mnakaa, baadaye labda mna mtoto mmoja, halafu mwanamke anaumwa sana, anaacha mwili. Wanakuambia tunafanyaje? Inabidi tumpeleke kwao. Kwao ni wapi? Ah, unajua mi bana, huyu tulikuwa tunafanya wote kazi, kweli aliniambia kwao ni Bukoba, lakini una namba ya ndugu yake hata mmoja? Hapana, sina. Unawajua ndugu zake? Hapana. Ai, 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 hii ni kesi ndugu zangu, unajua kuna watu wanaishi na wake zao hawajui kwao. Hivi mnafahamu hilo jambo? Yaani hajui kwao kabisa na mkewe hajui, na mke hajui kwao na mme. Yamewakuta watu, tumeona mtoto anazaliwa hajui baba ni nani, hajui babu ni nani, hajui asili yake, yaani amebaki tu yupo hivyo. Vitu vipo sana, ni vitu vya ajabu. Jadi hairuhusu hivyo. Tena ukiuliza, mlikutana barabarani? Hapana, tumeishi kabisa zaidi ya miezi 6. Miezi 6 hujui kwao, hujui ndugu zake, mlikuwa mnaishije? Kumbe unagundua aha, ndio yale yale Wengine wanarahisisha, si tumekutana kwenye nyumba ya ibada. Nyumba ya ibada kufungisha ndoa sio kijadi. Ndoa inafungishwa kwao na mwanamke. Mizimu inaona, mizimu inashuhudia, mizimu inatoa ridhaa. Na ndio maana kama hivi kuna watu ambao mlishawahi kwenda kwenye kuoa jamani, hata kwenye Uislamu au Kristo. Kuna watu mlishawahi kwenda kuoa. Babuliwahi huyu hapa naanza. Ndio. Unapoenda kuoa, mnajua kinachofanyika? Mnajua kinachofanyika ukienda kuoa? Maana nikisema mimi watasema mfalme ndio umesema. Jamani, huwa iko hivi. Ukienda kuoa kwenye hizo ndoa ninazozungumzia zinazofanana na ndoa za kijadi, lazima mizimu ihusishwe. Wanachoma ubani. Hasa wasioelewa wanajiuliza, ubani nao tena wa nini? Waislamu washenza, kumbe hamna, ni sahihi. Kwa nini wanachoma ubani? Tulishaelezea juu ya habari ya kuchoma vitu vinavyotoa moshi. Vina maana gani? Iwe udi, iwe ubani, iwe nini? Maana yake ni nini? Nani anaweza kanielewesha hapa kidogo? Maana tulisema inafungua ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa mwili na roho. Kwa hiyo hata viumbe wasio na mwili wamekaribishwa. Wamekaribishwa kwa ajili ya nini? Na waje viumbe gani? Maana yake kama jambo lenu ni la wema, watakaribishwa zile roho za watenda mema. Kama jambo lenu ni la uasi, ubaya, zitakaribishwa roho vivyo hivyo za namna hiyo. Kwa dhamira ya ninyi kuchoma ile hatua ndiyo itakaribisha aina ya viumbe vinavyotakiwa kuja kusimama na ninyi. Kwa kwenye ndoa za namna hiyo za kijadi, Waislamu nawapongeza kwenye hilo, wameshinda. Waislamu udi unachomwa kabisa, wanaita tunarehemu waliofanyaje? Waliokufa. Unasikia wanataja jina, wanaweka kanani pale, wanaweka hatua, ndivyo ndoa za kijadi zilivyokuwa zinaenda. Kwa nini? Ridhaa za wale ndugu walioacha mwili na wenyewe wameridhia, mtoto wetu amefanyaje? Ameolewa. Na ndio maana mara nyingi ndoa za namna hiyo kikawaida ilikuwa ni milele. Ni milele milele. Unajua bahati mbaya sana watu wanaingia kwenye ndoa bila ya kuwa na elimu ya ndoa. Si kama naeleweka? Watu wengi wanajikuta wameingia kwenye ndoa bila kuwa na elimu ya ndoa. Ninaposema elimu ya ndoa, mnaweza mkaniuliza, unamaanisha nini kusema elimu ya ndoa? Mfano, elimu ya ndoa, wazee wetu, sio tu wazee wetu, sisi hata katika ukua kwetu, kwa miaka yetu tuliyokuwa, dada zetu tuliokuwa tunawaona walikuwa wanaolewa wakiwa na umri mkubwa sana. Yaani anaolewa akiwa ana umri mkubwa, miaka 30, miaka 35 ndo anaolewa. Lakini leo unakuta mtoto miaka 15 anaolewa, na ni kitu cha kawaida kwa sasa hivi. Kama hana hasomi, ni kitu cha hata sheria imeruhusu miaka 15 mwanamke. Si kama mnafuatilia.
Mm.
Miaka 15 kama wameridhia wazazi na yeye ameridhia, yeye aondoke. Si hana shule, hasomi, afanye nini? Na wengine ndio hivyo, miili imeshakuwa, wamekula vyakula vya kuku wa kisasa na mayai ya kisasa, wameshawahi kukua, hatua zote za asili zinazoonyesha huyu tayari bila kuangalia umri zimejitosheleza, anaolewa. Kama ni maziwa yapo, akizaa mtoto atanyonya, anaolewa. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wengi wanaolewa hawajajua elimu ya ndoa. Elimu ya ndoa ni moja kati ya shule muhimu sana ambazo kila anayetaka kuoa ilibidi azijue kwanza. Kwa mwanamke ikiwa ni pamoja na kwa mwanamume. Haya yote yatakuja kusaidia kuondoa ndoa zinazovunjika mara kwa mara. Unaambiwa Dar es Salaam karibia ndoa 200 huwa zinavunjika kwa siku. Kwa siku. Kwa nini zinavunjika? Zinavunjika kwa sababu watu wengi waliingia kwenye ndoa bila ya kuwa na elimu ya ndoa.
Yeah.
Wanafuata mihemuko ya ndoa ila hawajui elimu ya ndoa.
Mm. Mm.
Ambayo elimu ya ndoa ikoje? Wazee wetu zamani walikuwa wakitoa hadithi. Hadithi zile zilikuwa zikiwa na faida. Na ndizo hizo baadaye zilikuja zikajenga mpaka hivyo vitabu vingine mnavyoviita vya dini. Vilitokana na hadithi za asili ambao ndio hiyo kitaalamu wanaita mythology, mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi.
Yeah, hadithi.
Wazee wetu walikuwa wakielezea hapo zamani wakina dada walikuwa wanaenda sijui sehemu. Sasa kuna dada mmoja alivyoenda, yeye alikuwa ni mzuri sana. Alivyokuwa mzuri sana, wale rafiki zake wakawa wanaona wivu, wakawa wanamficha au wanamsemea vibaya. Ukifuatilia wanamficha, wanamsemea vibaya. Ikafika hatua walivyoenda, walikuwa wanaenda sehemu ambapo huwa kunapatikana matajiri. Kumbe wanaposema matajiri wanasema wanaume wanaojishughulisha, wanaume wanaojua majukumu yao. Unajua kuna baadhi ya familia wanaume hawajui majukumu yao.
Mm.
Sasa yule dada akaona kabisa yule mwanaume mpenda, wakaanza kumsemea vibaya, wakamsingizia sijui kwao ni wachawi, vitu vya namna hiyo na hiyo.
Mwisho wa siku akawa hajaolewa, wengine wote wakaolewa, yule mzuri akawa hajaolewa. Lakini ukija kuapply kwenye maisha ya asili ya kawaida, utagundua aha, maana waliokuwa nayo walikuwa wakizingatia kwamba katika kuishi huwa inabidi uelewe kwamba mwanamke pamoja na kwamba unatakiwa utafutwe, inabidi na wewe ujioneshe. Sasa tutakuona wapi? Tutakuona wapi? Eh? Yaani ukifuatia hadithi za zamani unaweza ukajiuliza, hivi hawa dada za walikuwa wameenda kujiuza, ilikuwa ni jambo gani? Maana kama walikuwa wamekusanyika, eti wamejipaka vizuri, wamevaa vizuri, wameenda kusubiria wanaume. Sasa je, walienda kujiuza au walienda kufanya nini? Unajua kuna hadithi nyingine ziko wazi, lakini ukizitafakari kwenye asili kawaida, kwa asili uka-apply na maisha ya leo, lakini nakutuma wao shenzi walikuwa wameenda kujiuza.
Yeah.
Maana haiwezekani mmekusanyika wanawake watano wote safari moja, mnatafuta wanaume, mlikuwa mnaenda kuwatafuta wapi? Lakini mtagundua kwamba hiyo kale watu walikuwa wakiishi katika mazingira ambayo makutano ilibidi watu wajikusanye, na ndio maana hata sasa hivi ukiangalia vijijini, ili mwanamke uolewe,
Inabidi lazima uende sokoni.
yani si sokoni pekee, lazima utafute hata ka kisingizio uuze hata tukaranga sehemu ambapo wanapita pita wanaume, au uuze hata ndizi kama wanaofanya wanauza vifurushi barabarani kwenye magari hapo.
Eh. Mm.
Wengine pale wanatafuta. Akishapata tu kifurushi hauzi tena. Pale anajiweka ili aonekane, ili tukuone, yani tutafanyaje tukuone kwanza. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ndugu zangu vinatosha kueleza wazi kwamba maisha ya zamani ndiyo maisha tunayoishi nayo, ila hatuelewi. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo ndugu zangu, itoshe tu kuwaeleza wazi kwamba katika kuishi kwetu tunahitajika tuweze kutafiti na kuyajua maisha ya asili, kwa sababu yana uhalisia mkubwa katika kuishi kwetu. Ndoa ikafanywe kwao mwanamke, kwao mwanamke waridhie na mizimu yao iridhie, kwenu waridhie, mizimu yenu iridhie, ndoa haitaharibika. Mwanamke ajue kwamba aha, kumbe asili ya wanaume huwa ni waoaji. Kwa hiyo kama ni waoaji, ataoa mwanamke hata zaidi ya mmoja, kwa sababu ndiyo asili zao. Ila kwa sisi wanawake, ukishakubali ninaolewa, maana yake umeenda kuwa mke. Mke huwa haolewi. Unapoachika kwa mwanaume wako kaenda kuolewa, maana yake na wewe umekiuka asili, umekiuka miiko na taratibu za ukweli wa kuishi. Asili ya mwanamume inabidi mwanaume akafanyeje? Akaoe. Na ndio maana hata katika utafutaji wa kuishi, mwanaume haishiwi kutafuta. Isha kutokea hivyo. Mwanaume haishiwi kutafuta, hata akiwa na magari, hata akiwa na majumba ya aina gani, mwanaume anapenda apambane, atafute. Ndizo asili zao. Kwenye swala la wanawake mnawaficha ficha kwa sababu gani? Mnataka waendeleze hiyo hatua ya kucheat mpaka lini? Kuchepuka mpaka lini? Kwa hiyo mwanaume akisema mimi ninaleta nyumbani, yuko sahihi kabisa, lakini afuate taratibu. Maana wengine ninavyozungumza kwamba mkikubaliana hamna shida, alafu nachukua mtoto wa watu naishi naye, huna baraka. Maana kuishi naye na kukutana kwa jambo lile ni vitu vili tofauti.
Tofauti.
Unaishi na mtoto wa mizimu ya watu hamjaiuliza. Unajuaje kama mnafungamana? Na ndio maana kuna baadhi ya nyakati mwanamke anapeleka mwanaume nyumbani, anakuambia ehe, yule ni ukoo wa kina nani, yule ni ukoo wa kina fulani, wale hatufungamani. Hatufungamani. Kama wewe unaona hutuelewi, wewe nenda, ila sisi kama wazazi hao huo ukoo hatufungamani nao.
Mm.
Hamjawahi kusikia vitu vya hivyo? Na sio dhambi, si hatufungamani. Mfano, labda unajua kabisa wale ukoo wao tabia zao sio nzuri.
Mm.
Mtoto anapokuwa ameolewa, mtoto wa kwanza lazima mtoe kafara, mzaliwa wa kwanza. Na ni siri, ila wazee wakubwa wanajua.
Yeah.
Na wewe umekuja umetangaza ndoa na ukoo huo, nani anataka mjukuu wake wa kwanza katolewe kafara? Kwa hiyo nakwambia kabisa ule ukoo huo hatufungamani. Kuna watu wako tayari kwa namna yoyote ili mradi apate riziki. Ukimwambia bana hamna shida. Tena kuna wengine wao wananifuata kabisa, mfalme, unajua mimi natamani kutajirika kwa namna yoyote, hata kutoa kafara. Ukishasikia amesema hivyo, unajua anamaanisha mtu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.